Wapenzi wa Bonge wa Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni yule yule Sauti Sera, na tunajua kwamba watu wengi tumekuwa tukilia na tukihuzunika kuhusu msiba wa Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, lakini katika kipindi chote hiki ambacho tumekuwa tumehuzunika, kuna familia moja ambayo imeweza kupata msiba wa watu sita, familia ya Mtua. Of course tumeona media nyingi sana zimeweza kuripoti kwamba watu wamekanyagana na wameweza kufariki katika msiba wa Magufuli pale katika kumwaga Magufuli pale Dar es Salaam. Lakini katika familia ambayo imeweza kupata pigo kubwa sana ni familia ya Mtua. Mmoja wa ndugu wa familia ya Mtua aliweza kuandika hii caption akasema kwamba "I have lost niece and nephew today, six people, one household in one," like, akaweka brackets clan. Akasema msiba umetufikia mdogo wangu. Akamtagi Huruma William Mpiruka, Harry Mtua wamepoteza mtoto wao Michelle. Pia shemeji yangu Alan Mtua na mdogo wangu Lilian Magobo wamepoteza mtoto wao Kriste. Shemeji yangu Dennis Mtua amepoteza mke na watoto wawili, mdogo wangu Susan and baby Nathan and Nathari. Please keep my family and friends in prayers. Rest in peace, angels. Lakini tukafuatilia zaidi kwa undani, kwa sababu unaweza ukajiuliza kwamba ilikuwaje huyu mama akabeba watoto wadogo wakaenda msibani. Kwa hiyo kulingana na jinsi tulivyoletewa habari ni kwamba huyu mama alikuwa yeye na mfanyakazi wake, ambaye mfanyakazi wake pia naye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo huyu mama alikuwa amemshikilia watoto wake wawili ambao ni Nathan na Natalie. Alikuwa amewashikilia wakiwa hapo kumwaga marehemu John Pombe Magufuli. Lakini kipindi amewashikilia hawa watoto, mfanyakazi naye alikuwa ameshikilia watoto wa shemeji yake ambayo ni Michelle na Christine. Lakini kipindi wamefanya hivyo vyote, unaambiwa ndipo walipoanza kusukubana, kwa sababu watu walikuwa wengi sana, na mfanyakazi alishindwa kipindi anajaribu kumwokoa mmoja, na yule mwingine naye akakuta ameanguka amekanyagwa. Kwa hiyo ni pigo fulani sana kubwa sana. Na kupitia media moja hivi imeweza kuandika kwamba hii ndio mili ya marehemu wa familia Mtua waliofariki dunia wakati wa kumwaga hayati Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa Uhuru wa Dar es Salaam, ikiwa katika kanisa la KKKT ushirika wa Kimara Korogwe, Dar es Salaam kwa ajili ya ibada. Akawa amemtaja marehemu namba moja ambao ni Michelle Mtua, namba mbili ni Nathan Mtua, namba tatu ni Natalie Mtua, namba nne ni Susan Mtua ambaye ndio mama wa mtu, na namba tano akawa amemtaja Christian Mtua, lakini hapa hawakumweka mfanyakazi, na akasema kwamba Nathan na Natalie walikuwa na mama yao mzazi Susan ambaye pia amefariki. Jumla ya watoto wanne na mama mmoja wote wamefariki, na huyu akawa hajamtaja huyo mfanyakazi. Ni kitendo fulani ambacho tumejiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, na si kwamba tunapinga kifo chake, lakini ni maswali fulani ambayo hayaeleweki, kwa sababu kama mfanyakazi ameanguka, amekanyagwa mpaka kufa, watoto wawili aliokuwa amewashika wamekanyagwa mpaka kufa, huyu mdada naye na watoto wake wawili wote wamekanyagwa mpaka kufa. What a coincidence kwamba watu sita wote wa familia moja wamekanyagwa mpaka kufa, yani to the extent kwamba hawa watu hamna hata mtu mmoja aliyojaribu kuwasave kwamba jamani, yeye tusaidie hawa watoto ama kitu gani kilichokuwa kinaendelea. It's so confusing mpaka tunajiuliza ni nini ni nini? Ni maswali mengi sana. Wengine wanasema alikosea sana kwenda na watoto wadogo kwenda kumwaga John Pombe Magufuli, na wengine wameweza kuongea walivyoviongea, wengine wakasema kuna imani zisizoweza kuelekezwa, na wengine wakasema kwamba Mwenyezi Mungu aliplani kwamba safari yao ya mwisho itakuwa hivyo. Lakini ni kitu fulani ambacho kimetushitua sana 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 sana, kwa sababu mdada amefariki na watoto wote hao wanne ambao ni wa familia moja, alafu at the same time ameweza kupoteza mfanyakazi wake wa ndani. Hatuna mengine mengi ya kuweza kusema zaidi ya kusema kwamba rest in peace dada Susan na watoto wako, na rest in peace wale watoto wawili wa shemeji mtu waliofariki. Ni tukio fulani linalosikitisha sana. Tunajua lijapewa airtime kwa sababu Rais Magufuli bado hajazikwa, lakini kama kuna familia iliyopata pigo kubwa ni hii familia, kwa sababu kama ni Mtua ameweza kupoteza mke na watoto wawili, huku kaka yake naye akiwa amepoteza watoto wawili ndani ya familia moja. Kwa hiyo wao wamepoteza zaidi hata ambaye ni rais ambaye amepotea Tu yeye peke yake. Ni tukio fulani ambalo limesikitisha sana, limeumiza sana, na sisi kama Original East Media tunapenda kuwapa pole wanafamilia wote waliokumbwa na msiba huu, na tunaweza tukawaambia kwamba wakae tu strong, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sababu zake. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media na mimi ni Kisauti wenu Sera, ninaweza kusign out na kuambia kwa herini na poleni sana kwa msiba huu mzito. Bye bye.